Leo kama nchi, leo kama wilaya, leo kama mitaa yetu, kata zetu, tunaungana na watu wengine duniani kwa ajili ya kuadhimisha siku yenu. Ujumbe mwaka huu uko dhahiri kwamba kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Niwaombe sana ndugu wananchi mlioko hapa, sisi kama wilaya, sisi kama jamii, ninaomba tukaungane na kina mama wote duniani kwa ajili ya kwenda kwenye usawa wa kijinsia kwenye maeneo matatu haya kwenye ngazi yetu ya wilaya leo. Moja ni kuelimisha kama ambavyo wameshaanza kuelimisha hapa. Usawa wa kijinsia kwenye jamii zetu unaathiriwa na mambo mengi yakiwemo yafuatayo. Moja, tuna mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Ndani ya jamii zetu akina mama hawapewi nafasi, akina mama hawana uhuru, akina mama au dada zetu wadogo zetu hawa hawapewi haki sawa ya kusoma kama watoto wetu wa kiume. Na hii imejidhihirisha sana kwenye jamii za kifugaji zilizoko ukanda wetu huu wa kaskazini. Niwaombe sana akina mama, tusikubali, msikubali. Watoto wa kike wakisoma ndio msingi wa maendeleo. Watoto wa kike ndio faraja kwa familia. Na mimi na usemi moja, akina mama oye! Akina mama oye! Watoto wa kike wakisoma vizuri ni kama mitego. Msinielewe vibaya kwa hii lugha lakini sawa eh? Watoto wa kiume tunashikwa masikio, wa kike ndio wanaoshika masikio. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, watoto wetu wa kike wakisoma vizuri wana uwezo wa kuwa viongozi, wana uwezo wa kuwa wanasiasa wazuri, wana uwezo wa kuwa viongozi wa kifamilia. Sasa wakishakuwa viongozi, si ndio tumeshashikwa masikio? Lakini pia kwenye jamii zetu pia sasa hivi kwa maeneo ya mijini, maeneo mengineyo, kuna mambo mengi sana ambayo watoto wetu wa kike wanapambana nayo wasifikie malengo yao. Vijana wetu wamekuwa wakikumbwa na zile mimba za utotoni. Sababu ziko nyingi. Kwa nini wanapata zile mimba? Mazingira ya nyumbani, shuleni, kule njiani na kadhalika. Lakini mimi niwaombe akina mama, tusaidiane wote kuwalinda watoto wetu wa kike na wa kiume ili waweze kufikia zile ndoto zao. Lakini pili, kwenye jamii zetu sasa hivi kuna maadili. Maadili yameporomoka mno. Maadili yamefanyeje jamani? Tusaidiane kurudisha maadili. Tulee watoto wetu kiroho. Kama ni Muislamu aende msikitini, kama ni Mkristo aende kanisani, lakini kama hana dini pia ajue kwamba kuna swala la kutenda mambo mema kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Tunashuhudia mambo mengi sana. Nimesema wenyewe hapa, watoto wananyanyaswa sana kule mitaani, wanalawitiwa, wanabakwa, lakini pia wananyanyaswa kijinsi kama au kijinsia na mambo kadha wa kadha. Tusaidiane. Niombe akina mama mlioko hapa. Kwa hapa jiji tumeshuhudia baadhi ya wazazi, baba anamlawiti mtoto wake wa kike wa kiume, baba anambaka mtoto wake. Zipo kesi mahakamani, zipo kesi polisi, kwa sababu ya wazazi ambao si waaminifu. Niwaombe sana akina mama, msiamini sana wanaume. Akina mama oye, usiamini sana, si mtoto wa baba mdogo, mtoto wa mjomba na nani. Ikiwezekana hata baba mwenyewe usimwamini akiwa na mtoto wake wa kike.
Kwa majina ninaitwa Lilian Badi, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la World Education hapa Tanzania. Ningeweza kuwashauri sana wanawake wenzangu, swala la uvumilivu ni swala la msingi sana. Unapokuwa kwenye familia, pamoja na kwamba baba ni kichwa cha familia, changamoto nyingi sana za familia zimebebwa na mama. Mama unapaswa kuwa mvumilivu, mama unapaswa kutekeleza wajibu wako kwa kuangalia watoto na kujikita sana kwenye malezi yale ya watoto. Tusiwakasirikie wakina baba, tuwavumilie.
Mwenyezi Mungu ametuumba kuwa na uvumilivu. Unapokimbia ukaiacha familia, anayeathirika ni mtoto. Kwa hiyo kama mwanamke, kama mama na kama mke kwenye familia, ningeshauri sana wakina mama tusikimbie wakina baba. Tuwatunze kama tunavyotunza watoto wetu ili tuweze kuwezesha watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao.
Kwa majina naitwa Zuena Msangi, ni mwanamke mjasiriamali, lakini pia ni mwenyekiti wa UWT kata ya Murieti. Nafurahi sana siku hii ya kina mama, kwani kina mama sasa hivi tunaweza kufanya jambo lolote hata bila kuwezeshwa. Tupewe tu nafasi, kwani mara nyingi kina mama tunakutana na changamoto za unyanyapaa. Unakuta mahali unapotaka kwenda kufanya shughuli lazima upate unyanyapaa wa hapa na pale. Wito wangu kwa vyombo vingine ni kwamba tunaomba kina mama tupewe nafasi, tupewe uhuru. Lakini pia kina mama tupewe nafasi bila unyanyasaji, bila unyanyapaa, hasa unyanyapaa wa kingono. Unapotaka kwenda kutafuta shughuli yote ile, wewe kama mama unakuta unapata unyanyapaa wa kingono. Kwa hiyo hilo linatuvunja moyo.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.